Atakayemsikia mtu yoyote atakayemsikia mtu yeyote anayetangaza kipotewa, kule kutangaza kule, na al-inshad hapa ina maana ya as-sual, kule kuulizia kwa watu msikitini kilichopotea. Fil masjid falyaqul, katika msikiti na aseme atakayemuona akifanya hilo, la raddaha Allahu alayka, Allah asikurejeshe. Si wakitafuta Allah asikurejeshe. Fa innal masajida lam tubna lihadha, hakika ya misikiti haikujengwa kwa ajili ya jambo hili la kutangazia. Msikiti sio entertainment, sio hivyo sehemu hizo kabisa. Msikiti sio mambo hayo kabisa, kwamba eti utangaze mambo yako. Rawahu Muslim. Sheikh Uthaymeen Allah mrehemu anasema yadullu alhadithu ala tahrimi inshadi dhallati fil masjid. Hadithi yajulisha juu ya nini? Ule uharamu wa kutangaza kipotewa wapi? Msikitini. Kutangaza kile kipotewa msikitini, hadithi yajulisha juu ya uharamu wa hilo. Kadhalika akasema wa annahu la yajuzu ihdathu shay'in fil masajidi, na kwamba haifai
Kwamba haifai kuzusha chochote katika misikiti. Kadhalika yunafi ma buniyat lahu, yale ambayo yatakuwa yakukanushana na kupingana na lile lengo ambalo yamejengewa hayo misikiti.
Kwa hiyo hayo nini yamekatazwa hayo mambo. Na kadhalika Sheikh akaendelea kusema wa husni ta'limi nabii sallam haythu yaqrinu al-ahkama bi'ilaliha, na hadithi yajulisha juu ya uzuri wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa yeye kuziambatanisha hukumu na illa zake. Ile fiqhi ya kwamba alhukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama, Mtume alikuwa nayo sana hivyo. Wa anhu ay wa an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama Mtume sallam qala, amesema idha raaitum, takapomuona man yabi'u au yabta'u fil masjid, anayeuza au kununua msikitini, faqulu lahu, maana anayeuza au anayetaka uziwe msikitini, mwambieni yeye la arbaha Allahu tijarataka, Allah asiitie faida biashara yako. La arbaha Allahu tijarataka, Allah asiitie natija ama faida biashara yako. Rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wa hasanahu. Hebu niangalieni namna hizi hadithi zilizokuja kuelezea hili, alafu angalieni namna wazee walivyo kabisa. Hii ni 5,000 tu, ni 5,000 tu yani kabisa, yani na hasa hasa bilkhususi ili jambo tulitoeleza tambihi, yani wauzaji dawa za nguvu za kiume wamezidi kutembeza dawa misikitini. Na tumeona hapa katika hadithi hii kwamba ni haramu kufanya biashara wapi? Msikitini, kuuza ama kununua. Pengine kuna watu wajua uharamu wake, lakini tu imekuja dawa anayoitaka, basi atanyamaza kimya, atanyamaza kimya hivyo. Na bali sasa hivi kuna baadhi ya watu hufanya ujanja, husema, msikia mmoja asema na hapa ala hatuuzi, lakini atangaza ndani, tuonane nje. Umetangaza wapi biashara? Si ndani ya msikiti? Pia ni makosa, sio sawa hivyo. Watu wakawa zipa dawa majina makubwa makubwa, ukisikia tu hii ni dawa ya shekhe hii, moja kwa moja wewe watekeka akili waenda, sio sawa. Wa an Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu, kutoka kwa Hakim ibn Hizam Allah mridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tuqamu alhududu fil masajid, hazisimamishwi hudud, kwa maana kwamba zile hadi zile hazipitishi misikitini.
Wala yustaqadu fiha, na wala hapa lipizwi visasi msikitini. Rawahu Ahmad wa Abu Daud bisanadin dhaif. Lakini jambo la hadi hili lajulikana kwamba litakuwa lifanyikane katika nini? Katika sehemu ambayo ni majma'un nas, mkusanyiko wa watu. Haikiwa haya hayafai, je ngumi? Je ngumi misikitini? Ikawa msikitini, mzee fulani we, hii adhana hii si kazi yako hii, usituingilie kwenye hizi kazi. Zikatokea mpaka ngumi. Mimi nakumbuka kuna moja kati ya ikhwa aliswalisha msikiti fulani hivi maarufu eneo hapo, aliswalisha. Aliposwalisha bwana, sasa ikawa hakudhihirisha bismillah, kwa maana kwamba alifanya tawassut kwenye kuitoa, yani hakutoa sauti wala hakuificha moja kwa moja, ilikuwa sikilikana. Alisema bismillahir rahmanir rahim, kisha akasoma, ilisikilikana, lakini hakuighani ile bismillah kama aya. Basi baada ya hapo akaambiwa, tulikuwa twakusikiliza tu, endapo kama huto idhihirisho bismillah tungelikuvuta shati tukakutoa hapo ulipo. Najua usulubu wa watu unatofautiana. Naye akasema kwamba na kama kweli ningelivutwa shati na mimi ningerusha ngumi. Kwa ikawa huyo itakayempata huko Allahu aalam, mimi ningeligeuka na ngumi, kwa shati yangu ivute, lakini na mimi ningelirusha ngumi huko. Kwa baadaye kitakachotokea tutajuana baada ya swala, kisha tungeendelea na swala yetu. Kwa hiyo sasa haya yote ya nini? Haya ni mambo ambayo sio ya misikitini. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa Aisha Allah amridhia amesema, usiba Sa'dun yaum al-Khandaq, alisibiwa Sa'd. Usiba Sa'dun, alisibiwa kwa maana alipigwa alipatwa jeraha Sa'd kwenye vile vita vya nini, vya Khandaq, na ambaye ni ule Sa'd ibn Mu'adh. Sa'd ibn Mu'adh ambaye Mtume alisema ihtazza arshu rrahmani limauti Sa'd, ndio Sa'd huyu. Kisha kuna Sa'd ibn Ubada ambaye yeye jeneza lake lilibebwa na malaika. Huyo arshi ya Allah ilitetemeka kwa kifo chake. Unajua, ukitazama ili tukio na yale aliyoongea Mtume kwenye kuhusu jambo la adhabu za kaburi, unakuja kuona inahitajika sana mtu aombe taufiki ya Allah, kwa sababu Saad ibn Muadh, yani kitendo cha kutetemeka arshi ya Allah ni ishara ya kwamba ni kiumbe aliyekuwa bora mbele ya Allah. Hii ihtizaz iliyotokea kwenye arshi sio kwamba eti alikufa mtu wa hovyo. Mbona haikutetemeka alipokufa Firaun, alipokufa Abu Lahab, Haman, Qarun, Abdullah ibn Ubay bin Salul alipokufa, mbona haikutetemeka? Lakini ilipotokea kifo cha huyu, arshi ya Allah ikatetemeka kwa utukufu wake. Lakini kisha tazama Mtume alipokuja kuelezea adhabu za kaburi, alisema inna fil qabri la dhaghtatan walau kana ahadun najiyan minha la naja minha Sa'd ibn Mu'adh. Kaburini kuna shida sana na kuna adhabu. Alaiti kama kungelitokea kuna mtu ambaye anakaokoka na hiyo adhabu, basi angelianza kuokoka Sa'd ibn Mu'adh. Utukufu aliokuwa nao, lakini pia alipata adhabu ya kaburi. Sasa shangaza kwamba mtu kuona kwamba kwa sababu tu ni imamu wa msikiti basi ajiona kwamba tayari yeye peponi. Una akili wewe? Sa'd ibn Mu'adh yani alislimu, khidma aliyoifanya katika Uislamu, khidma aliyoifanya katika Uislamu kwa miaka 6, wewe uliyezaliwa Muislamu hujawahi kuifanya. Sa'd ibn Mu'adh alikaa kwenye ukafiri miaka 6. Alislimu miaka mingapi? Kwa miaka 6 kisha akafa. Lakini aliyoyafanya ni makubwa sana, ni makubwa sana. Lakini pia atokea sufi mtani radhi, yule ni mpumbavu, yule si mzima, si yule si mzima, yule ni mpumbavu. Yaani ni sidhani kama kuna tamko ambalo aendana nalo zaidi ya hili kwamba ni mpumbavu. Asema kwamba baba yake mbora kuliko Saad ibn Muadh, baba yake. Mpumbavu nini? Asema kabisa mtu ajitutuma tena mbele za watu huko. Yupo katika hadhara ya Maulidi, eti Saad ibn Muadh Si bora eti bora nani? Babake. Alafu ukiangalia hizo hoja ambazo alizifanya yani kwamba babake ndio ambazo zilimpelekea eti awe bora, hazina mashiko hata ya msingi, kwa sababu alikuwa aliasisitari yani mpumbavu yani wale masufi walamu hawana akili. Yani mtu kabisa ajitutumua asema kwamba eti na kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wazi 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 kuhusu hawa, la tasubbu ashabi, kisha akasema lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Alafu eti subhanallah, utoe mlima Uhud dhahabu, yani hufikii kibaba cha aliyetoa yeye. Yani subhanallah, mimi nasema jasho aliyotoka Saadi kwenye vita alipopigana na Mtume ni bora kuliko babake Yusufu. Jasho lile ni bora kuliko babake Yusufu yule. Alafu kuna subhanallah, alafu hapo hapo kuna mambo yani si ya kuyaona ya kawaida, ni masahaba jinsi walivyo. Alafu eti afadhilishe sufi, eti kwamba kuna sufi mbora kuliko Saad ibn Muadh. Saadi ambaye Allah kasema wazi wazi, Mtume kasema wazi wazi kwamba ihtaza arshu rahmani li mauti Saad. Alafu eti mtu asema kwamba eti babake mbora kuliko nani? Kuliko Saad. Ingia akilini. Sijui ndio maana Sheikh Abdullah Umaidi akasema kwamba masufi punguzeni kuvuta bangi. Punguzeni kuvuta bangi za Kisumu. Sasa akasema sisi sijasema bahati mbaya, nimesema makusudi kabisa. Wanakera sana, wanakera. Allahu musta'an. Hivyo sasa fadaraba alayhi Rasulullah sallam khayma, Mtume akamwekea nini? Akamwekea hema. Akamwekea hema. Fil masjid, msikitini, liyaudahu min qaribin, ili amtembelee kwa ukaribu, kwa maana apate kumtembelea. Muttafaqun alayhi. Angalieni namna ilivyotokea haya, subhanallah, Allahu musta'an. Amenena nikiyasema na hofia kwamba nitakuwa mkali sana kwa Yusufu. Sheikh Muhammad al-Faqi atoa maelezo, anasema kwamba huyu Saad ibn Muadh ambaye ni katika ni Sayyidul Aus, wa makubwa wa kabila la Aus, ambao ni moja kati ya makabila makubwa yaliyokuwepo Madina, kulikuwa na Aus na Khazraj. Sasa anasema alipokufa katika vita vya Khandaq, vita ambavyo kwa jina jingine vyaitwa Ghazwatul Ahzab. Hivyo sasa asema falam yarqa damuhu hatta mata fi Dhilqa'da sanata 5, haku damu yake haikukata ikaacha vile mpaka akafa kwenye mwezi wa Dhulqa'da, kwa sababu ili tamko Dhulqa'da la tamko Dhulqa'da au Dhulqa'da eti akafa. Hivyo alikufa mfungo wa pili mwaka wa ngapi? Mwaka wa 5. Baada, angalia haya aliyofanya haya, alafu eti huyu baada an hakama fi Bani Quraidha biqatli rijalihim, baada ya kuwahukumu Banu Quraidha, moja kati ya makabila ya Kiyahudi, kwa kule kuwaua wanaume wao, wasabi nisaihim, na kuwateka wanawake wao, wadhararihim, na watoto wao. Subhanallah, eti yote aliyofanya haya, alafu eti kuna babake Sufi ni bora kuliko huyu. Wallahu musta'an. Hebu tuendelee mbele yache. Wa anha, na kutoka kwake Aisha Allah mridhia radhiyallahu anha, qalat, amesema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasuruni wa ana anzuru ila alhabasha yal'abuna fil masjid, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akinisiri mimi na nikiwa mimi na hali ya kuwa mimi nilikuwa nikiwatazama mahabasha wakicheza msikitini. Hadithi hii ya tolewa dalili na masufi juu ya kucheza twari msikitini. Lakini hebu angalieni namna ulama wanavyotoa maelezo. Sababu wao wanasema kwamba eti hao mahabasha hawa walicheza nini? Walinyonga. Unajua kunyonga? Walicheza kama vile walivyocheza kama ni bega vile na mengineyo. Sababu wewe tazama Tazama hii jinsi hadithi ilivyokuja. Walikuwa wakicheza wapi? Msikitini. Hadithi muttafaqun alayhi, hadithi ndefu. Na ilikuwa hii ni siku ya Idi. Siku ya Idi. Na hadithi ni hii imekuja moja tu. Hadithi imekuja moja tu kuhusu mahabasha kucheza msikitini. Sheikh Uthaymeen anasema hivi: yadullu alhadithu ala jawazi al-la'ibi birrimahi wan-nibal. Hadithi yajulisha juu ya kucheza kwa kupitia nini? Mikuki na mishale. Wama ashbaha dhalika fil masjid, na yenye kufanana hayo katika msikiti. Wa annahu la haraja fi ayami al-a'yadi, na kwamba hakuna makosa kwenye siku za maidi, zile siku za Idi zile. An tuqama mithlu hadhihi al-af'al, kusimamisha katika msikiti mfano wa vitendo hivi. Kadhalika hadithi yajulisha nini? Wa husni khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam fi muamalati ahlihi, na ule uzuri wa tabia za Mtume sallam kwenye kuamiliana naye nini na mkewe na wake zake. Wa jawazi nadhari almar'ati ila rijal, na kule kujuzu kutazama mwanamke kuwatazama wanaume. Hapo mtujadufu hapo twari. Bali kuna hadithi iliyokuja wasudilla biqaulihi wadribu, ile hadithi ile ambayo imekuja ile wadribu, wakasema kwamba hii wau jamaa hii wadribu, wanaopiga hapa nani? Wanaume. Kwa sababu kama leo ingelikuwa ni wanawake ingelikuja idribena, inawezekana wanawake kwamba idribu. Hivyo kama kweli ni wanawake na kupiga dufu si ni idribena, ndio hivyo. Kwa idribu failu nini hapo? Wau jamaa. Nakumbuka ilikuwa naongea na moja kati ya masufi zamani sana, miaka mimi sio muda sana, lakini ni muda 2020 wanaongea naye kwenye masala kama haya, na alikuwa mwalimu wangu kipindi hicho. Sema kwenye dini hakuna ualimu. Alipopotosha niliongea naye kama kabisa kwamba hili jambo sio sawa, sio sawa, sema ni mwalimu. Basi alisema wao hii wao iliposema kwamba kwa hiyo mwalimu atakosema hivi, kwa mwalimu atakosema kwamba hii wao jamaa ndio wanataka muhalishe maulidi, yeye akaruka juu wao jamaa la mahalla lahu min al-i'rab. Nilicheka hapo hapo. Sasa nikamuuliza wao jamaa la mahalla min al-i'rab alafu fa'il. Kwa hiyo kuna fa'il ambaye hana mahali katika i'rab. Mbona kana haumkia wewe? Kwa hivyo yani yalitokea hayo. Yalitokea miaka siku za nyuma kidogo. Kwa hiyo lakini kwa hiyo wakati wa dhahiri hivyo. Lakini Ibn Hajar al-Asqalani huyu huyu ambaye katunga hii Bulughul Marami, wakati alipokuwa akisherehesha Sahih al-Bukhari kwa kitabu chake Fathul Bari, akatoa maelezo akasema hivi: wastudilla biqawlihi wadribu anna dhalika la yahtassu bin-nisa'i walakinahu dha'ifun wal ahadithu al-qawiyya fiha al-idhnu bidhalika lin-nisa'i faqat kadhalika fala yaltahiqu bihinna ar-rijalu li'umumi an-nahyi 'an at-tashabbuhi bihinna. Na maelezo haya anasema kwamba kumetolewa dalili juu ya kwamba ile kauli yake wadhuribu, ili tamko hili wadhuribu, wametoa dalili baadhi ya watu kwamba ile jambo la kupiga dufu haliwahusu wanawake, lakini ni dhaifu wa hadithi. Na hadithi zenye nguvu ndani yake kuna idhni juu ya jambo la kupiga dufu kwa nani? Wanawake. Kwa hiyo kwenye hiyo hukumu hawatoingia wanaume, kwa kule kuenea makatazo ya wanaume kujifanisha na nani? Wanawake. Huyu ni mshafii, sio hawa wanaosema tu mashafi humu ikawa ushafi wao ishia kwenye albadiri na kunuti. Sio hao, huyu ni mshafii kabisa. Wa anha radiyallahu anha, na kutoka kwake yeye Aisha Allah mridhie, anna walidatan sauda, anna walidatan sauda, tamko limekuja, kana laha khibaun fil masjid, kwamba kulikuwa na kijakazi mweusi, kijakazi mweusi ambaye alikuwa ana nini? Ana yeye hema, ana yeye hema msikitini. Kwenye rehema kuja kabisa anna jariyatan sauda, kuja hivyo hivyo kijakazi mweusi. Lakini hapa pia zokatafsiri kwamba mtoto mdogo wa kike, walidatan, mtoto mdogo wa kike, Alikuwa naye hema msikitini. Kisha vile vile fakana tatini fa tahaddathu indi, kwa hiyo ilikuwa akinijia mimi kisha akihadithi na nani? Na mimi. Fatahaddathu imefutwa taa moja, ilikuwa fatatahaddathu indi, ilikuwa akihadithi na mimi, maelezo ya Aisha. Kwa hiyo ilikuwa ni binti mdogo ana kihema hivyo msikitini. Alhadith muttafaqun alayhi, muttafaqun alayhi. Kuna maelezo mengi kwenye hilo, maelezo kwenye hilo, lakini pia kuna maelezo kwenye hilo kuhusu kwamba kuna munasaba wa kuwa hii ilikuwa ni i'tikafu, amekaa binti msikitini ka i'tikafu hivyo. Sasa ilikuwa akienda kwa Aisha kwa sababu ni mwanamke mwenzake. Kadhalika wa an Anas radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Anas Allah mridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, albusaqu fil masjidi khati'atun wa kaffaratuha dafnuha, kutema mate msikitini ni kosa na kafara yake ni kule kulifukia ilo nini, kufukia hayo mate, kutema mate ni kuyafukia hivyo. Na kuna maelezo ya Sheikh Uthaymeen anasema hivi, yadullu alhadithu ala ihtirami almasajid, hadithi yajulisha juu ya ule wajibu wa kunini, kuheshimu misikiti, heshimiwe misikiti. Na kadhalika vile vile akasema kuwa maelezo yake yanakuja mbele kuwa annahu yajibu an tusana an kulli adha wa anna shay'a yudawa bididdihi fa inna albuzaqa fil masjidi yabruzu suratu albuzaq au yubarrizu surata albuzaq fa idha dafanahu zala dhalika wa anna albuzaqa tahirun wa tahrimu, lakini wayadullu naam wa tahrimi albuzaqi fil masjid. Maelezo yamekuja mengi na kuna maelezo ya Sheikh Fauzani kwenye hilo, lakini muttafaqun alayhi. Na vile vile wa anhu ay wa an Anas radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la taqumu sa'atu hatta yatabaha an-nasu fil masajid, hakitosimama kiyama mpaka watu watakapo nini, watakapojifaharisha kupitia misikiti. Akhrajahu al-khamsatu illa an-Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Awwalan man hum al-khamsa, thumma nukhriju minhum al-imama an-Nasa'i rahimahullah. Man hum al-khamsa? بالتفصيل من ومن ومن.
Ahmad, Ibn Majah,
ثم
Tirmidhi, An-Nasai,
الترمذي قد حذف هنا ونحن نحذفه كما حذف
Abu Dawud.
أبو داود. ومن؟ أولا ابدأ أحمد،
Abu Dawud,
ثم ابن ماجه.
Ibn Majah.
ذلك إذا أتينا بالترمذي يكونون خمسة. وصححه ابن خزيمة. Watakapojifaharisha kupitia misikiti kwamba mimi nimejenga misikiti mingapi kadha kadha, wengine wa kwako wewe unayo, wewe unao msikiti huu na mengineyo. Sheikh Uthaymeen yeye, ili tuweke wazi maneno tu moja tuyasome maelezo Ibn Uthaymeen, anasema yadullu alhadithu ala ithbati qiyami saa. Jambo la mwanzo, hadithi yajulisha juu ya kusimama kiyama, kuthibitisha juu ya kusimama kiyama, huwa amrun thabitun bilqur'ani was sunnati wal ijma'. Na jambo la kusimama kiyama ni jambo ambalo lenye kuthibiti, limethibiti kwa kupitia Qur'ani na Sunna kwa ijma', wa huwa min arkanil iman, bali hilo ni katika nguzo za imani. Wal isharatu ila anna al afdala alla takuna al mubahatu fi al masajid, na kuashiria kwamba kule kujifaharisha yapasa bora iwe sio kwenye misikiti. Waraddu, na ukiatia nyuma kule inakuwa waraddi ala man ankara ala man bana al masajid ala wajhin mutawadhi'a, kumradi yule ambaye atamkemea na kumpinga yule ambaye kajenga misikiti kwa namna ya unyenyekevu. Kwa hiyo kutakuwa na watu ambao pengine afikia hatua yeye himma yake nini ni kule tu kujenga misikiti, au pengine ikawa akishajenga haitoshelezi hivyo, hayo umejenga misikiti miwili, amina 20, sisi pesa zetu tunazitumia kwa ajili ya Allah, so nyinyi mimi na misikiti 20. Au ikawa yahitamili maana kuwa Kwa kuna wale ambao wao moja kwa moja wana nini, wanafikia hatua kwamba hapa sisi tumeujenga wenyewe huu, wewe ulikuja hapa hata adhana hujui, tukakufundisha kuadhini, sasa hivi inaitwa jitia ushehe nawe na mengineo mengi kujifakharisha kupitia misikiti. Allahu musta'an. Hiyo ni haramu pia, kwani msikiti mule ni nini? Ni mahakamani? Sio mahakamani, pia mizozo haifai. Wa an Anas ibn wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, na kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas na Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma umirtu bi tashyid almasajid, siamrishwa mimi kujenga zaidi, kuzidisha zaidi jengo kwenye misikiti. Sijaamrishwa mimi niongeze ziada ya jengo katika misikiti, yani kile kiasi ambacho kimezidi haja sijaamrishwa nikiweke. Ndio maana ya tashyid, kujenga jengo alafu ukazidisha mambo ambayo wala hayana haja na hilo jengo kaeka. Hayo hakuamrishwa Mtume afanye. Akhrajahu Abu Daud wa sahahahu Ibn Khuzaima. Na maelezo ya hili ameyasema hata Sheikh Fauzani kwenye hilo. Maelezo ya hili kasema Sheikh Fauzani, Allah amhifadhi, zaidi ya ziada. Na hapa ndio maana akasema hivi, yeye kataja maelezo asema li'annahu min amali alyahudi wan nasara, sababu ni katika mambo ya nini ya Mayahudi na Manasara. Ni maneno ya Sheikh al-Bassam, watashabbuhu bihim muharramun, na kujifananisha nao ni haramu. Kisha akaendelea, kisha akasema kwa sababu laisat min as-sunnah bal min al-bid'a, jambo la ya kujenga misikiti zaidi ya kiwango cha haja si katika sunna, ni katika bid'a. Kisha akafikia kusema ala ma fihi min al-israfi fi an-nafaqati, juu ya yale ambayo yanapatikana katika israfu katika ni nafaka, utatoa gharama ya vitu vingi na wala havina haja, israfu hiyo sasa hivyo. Naam, wa an Anas radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Anas Allah amridhie, anasema, lakini nimesema kwamba tashyidi amesema kama ni jengo la ziada, ndio maana Sheikh Hussein akasema huwa albina'u zaidu lil haja wallati fiha almubalaghatu fil bina' wallati qad yuqsadu minha almubahatu au idharu almanadhir aljamila litakuna fima ba'd min alathar, ni kwamba baadaye eti ujenge hivyo liwe jengo la nini, kumbukumbu, min alathar, kumbukumbu. Ndio tukatembelee mjengo wa mwaka fulani, bonge la msikiti hivyo, yani kwamba eti iwe hivyo, sio sawa, kwa sababu itakuwa sio kwa ajili ya Allah. Na vile vile amesema Anas Allah amridhie kwamba amesema Mtume, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uridat alayya ujuru ummati, nilidhihirishiwa nikaletewa mimi malipo ya ummati wangu, hatta alqudha. Na alqudha ni kile kiasi kinachopatikana baina ya mbawa na mbawa au goya na goya. Ukimchukua mnyama ile kutoka kwenye goya moja ili uende kwenye goya jingine, au mbawa moja ili uende kwenye mbawa nyingine, katikati kuna kiasi kidogo. Sasa kile kiasi huitwa alqudha. Ndio maana Mtume akasema la tarkabunna sanana man kana qablakum hadwa alqudhati bilqudha, kiasi kile ugoya kwa ugoya vile naika hivyo. Sasa ukichukua hata nini, hata ukitazama nini ile mishale ile inakuwa mengine namba 2 nyuma huko. Sasa ule usawa katikati pale pia unaitwa alqudha, unaitwa alqudha katika lugha au alqadha pia huitwa hivyo, lakini hapa inakusudiwa uchafu mdogo, kwa maana yake Sheikh Fauzan akasema hivyo, hata ule uchafu mdogo. Ndio maana akasema hivi Sheikh Fauzan, hiya shay'ul qalilul mustakrahu min az-zabalat au ayu naw'in min anwa'i al-awsakh allati takunu fil masjid walau kanat yasiratan. Hivyo sema hivi maelezo yake. Kwa hiyo hata yule ambaye anasafisha msikitini kwa kutoa vile vijibaba vile vijichafu vidogo dogo, pia malipo yake akaoneshwa. Yukhrijuha ar-rajulu min al-masjid, ambayo huo bawa ama uogoya anaotoa mtu wapi? Msikitini. Kwa hiyo kwa maana hapa tunaona malipo ya mtu kwa nini kuimarisha na kuisafisha misikiti. Wasahahu Ibn Khuzaima.
Na hadithi hii ameisahihisha Imam Ibn Khuzaimah. Na vile vile hadithi ya mwisho kwa kumalizia mlango huu, kisha tuanze babu sifati sala inshallah. Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Qatada Allah mridhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, atakapoingia mmoja wenu msikitini asikae mpaka atakaposali rakaa mbili. Kwa hiyo kwa maana hii zile tahiyatul masjid ni sunna ambayo nini? Sunna ambayo ni muakkada, yataakadika na yatakiwa mtu ajitahidi awe nayo, sio mtu kwamba kila siku anazembea anaikosa, kwamba yeye kila siku ni mtu wa kuikosa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wallahu jalla wa ala a'la wa a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.